Shifting gears to matters football, and FKF Premier League defending champions Kenya Police FC were held into a barren draw against APS Bomet in the Top Flight League match held at the Police Sacco Stadium in Nairobi.
Na akaileta cross Yves Kotiama Junior aliupata kwa kichwa, lakini hakulenga shabaha. Ndio nafasi ambayo labda ingeliwapa alama tatu leo.
Now, Kenya Ports Authority moved to the top of the National Men's Volleyball League table. The coastal-based club bagged 22 points after a commanding 3-0 victory against Western Prisons at the Kasarani Gymnasium. KPA's rise to the summit was further confirmed after Kenya Army defeated Prisons Kenya by 3 sets to nil, tightening race at the top of the standings.
We are very glad tumeshinda, tumepata the 12 points that we wanted hii leg. Yeah, so tunaenda kujipanga next tena. Ni lazima niwapee morale, motisha kila mtu, ndio at least kila mtu akuwe high because saa hii hakuna team rahisi, lazima kila mtu akuwe on. Yeah, so ni kupsych up every player, yeah, na tunaenda hivyo hivyo.
Ni ndefu, bado kuna kivumbi, hatujaanza top 8, hatujacheza semis, hatujacheza final, so lakini ni kujitayarisha. Nafikiri tukijitayarisha vizuri tutapata ushindi.
Moja kama kawa vile tunaenda championship, this time round tunaenda championship ya kuwin. Hatuendi pale kwenda kurepresent team, tunaenda kuwin championship. Tunaenda kama kawa na tunaenda kama champion at the end. Hapa Kenya sisi ndo tunachukua league.
Now, in a move aimed at nurturing talents, the 10th Empire Cup Speed